Nchi kuhusiana na swala lenyewe. Mtazamaji, na sasa hebu tunakupa fursa ya kutazama tena marudio ya makala maalum ya Hadubini kuhusu masaibu ya jamii ya Oromo huko Ethiopia, ambapo sasa wamekuwa wakimbizi nchini Kenya, eneo la Moyale. Ni makala ya Hussein Mohamed.
Upweke, hofu na wasiwasi umewateka nyara wakazi hawa wa taifa la Uhabeshi. Ni wakazi ambao wamepitia masaibu, changamoto na shida tele. Hii ni hadithi ya wakimbizi ambao wametoroka mauti mpakani. Maisha ni safari isiyokuwa na likizo wala mapumziko. Hofu imewateka nyara wananchi wa taifa la Ethiopia na sasa wamekimbilia hapa ugenini.
It is a live bullet. Yeah.
Taifa la Ethiopia limezama kwenye dimbwi la matatizo, mawimbi yake yakifika hadi nchini Kenya.
It's a very young lady.
Sio mauti mpakani, hata ndani ya kambi za wakimbizi nchini maafa yametokea.
Situation in Somare is pathetic. It's very congested.
The collapse of Ethiopia is not good for the region. It's not good for North Africa.
Is Ethiopia a democratic society? No. Is Ethiopia heading there? Rather slowly. Is Ethiopia opening up? No.
Je, mustakabali wa wakimbizi hao ni upi? Jina langu ni Hussein Mohamed na haya ni masimulizi ya maisha ya wakimbizi wanaoishi chini ya kivuli cha walalahai katika taifa la Ethiopia. Wingu la wasiwasi limetanda katika mpaka wa Kenya na Ethiopia. Sauti za hoja na haja, makovu ya mashambulizi kwenye taifa lao yanadhihirika wazi kwenye nyuso za wanafunzi hawa wa taifa hilo la Uhabeshi. Hii ndiyo imekuwa njia pekee ya wao kudhihirisha kilio chao cha kudai haki za kidemokrasia, haki za kibinadamu na hata za kiuchumi. Na sasa wametafuta makazi mapya hapa nchini. Walitarajia kupata faraja baada ya dhiki huko Ethiopia, lakini tarajio hilo limegeuka ndoto. Giza linapotandawaa katika mji huu wa Moyale, Kenya. Mpaka wa Kenya na Ethiopia umetaja kuwa mpaka wa mauti. Hii ni kufuatia vifo ambavyo vimedhihirika katika eneo hili la mpakani mwa Kenya na taifa la Uhabeshi.
It's a very young lady.
Halaiki ya watu inafika hapa na mwili wa mtoto aliyeuawa saa chache zilizopita. Huu ndio mwanzo wa safari iliyojaa dhiki.
This is a live bullet. This is a very young lady.
Kijana huyu wa miaka 7 anaingia kwenye vitabu vya wale wanaodaiwa kuuawa na maafisa wa jeshi la Ethiopia. Upeo wa mauaji ulikuwa mwanzo wa mwezi Machi, ambapo watu 9 walipigwa risasi na wengine 12 kujeruhiwa nchini humo. Hii ikawa ndio mbiu ya mgambo kwa wengi ambao wameingia nchini Kenya na kufanya kambi tofauti kwa makazi yao. Kambi ya Somali karibu na mpaka wa Ethiopia, zaidi ya watu 800 wanaishi hapa. Tunampata mzee Salesa Afatu Oda mwenye umri wa miaka 70, hana uwezo wa kuona. Ametoroka kutoka mji wake wa Chamuk, kilomita 35 kutoka hapa.
Nuu baqatee shaabarree kee jira.
Kifo cha watu 14 ambao waliuawa kijijini ndicho kimenifikisha hapa.
Ardii madanii namni 15 madaa'ee nam sagalurra ajjeesanii sababa kan baqa dhufe.
Ameshuhudia yote, lakini hili la juzi limemwacha mkimbizi na kutanabai kuhusu maisha yake. Amewapoteza watu 5 wa familia yake kufuatia shambulio lililotokea.
Haile Sillaasee illee
Ethiopia, tangu nione serikali zote, hii ndio imenishangaza sana.
kanaan takka hin garre. Kan ilmaan nam jalaa fixe.
Dokatu Aliduba amesafiri kwa takriban kilomita 44 kutoka Ethiopia na watoto wake 7. Na njaa inapowakata maini, hana budi kutafuta makombo kwenye sufuria anga awalishie wanao ambao njaa imewacha hoi.
Uchungu wake ni dhahiri. Kijana wake mkubwa alikuwa miongoni mwa wale waliokamatwa na kufungwa na maafisa wa jeshi la Ethiopia kwa miezi kadhaa.
Bultii mucaan kiyyisaa intala fuudhee.
Mwenyewe alichukuliwa akafungwa pande hiyo ya Yabalo akiwa hana sababu yote. Baada yake pia kijana wake ambaye alioa kutoka aoe alikuwa 3 days, walimchukua wakamfunga 250 days huko sehemu za juu ya Ethiopia, na juzi juzi tu akarudishwa, kijana akarudi akiwa hai.
Wengi walio hapa ni akina mama na watoto. Uchungu wa mauaji ya marafiki na wapendwa wao umewacha wengi wao na jitimai tele.
Wakati walipokuwa na hiyo shida, wakati kupigwa, wengine walitoroka wakaenda msituni. Wale walienda msituni waliwafuata mpaka msituni wakiwaambia walambe viatu yao au masoja. Wengine wakadungwa chuma ya kichwa, wakaanza kuambiwa wakunywe tu hiyo damu yao. Sasa wale waliporudi wengine wakawamaliza.
Chini ya kivuli, familia nyingine inauguza majeraha. Makovu ya mashambulio ni dhahiri. Risasi ilimpata mkononi alipokuwa ameenda kumtafutia mamake nguo ya kuvaa, mamake akisalia pweke na mwenye kusononeka.
Alipokuwa anakuja alipatana na jeshi ya Ethiopia watu 5, wakiwa wanashuka walishika tu ambush, yeye akiwa anapita na pikipiki wakamiminia marisasi.
Wiki moja baadaye, idadi ya watu ikaongezeka katika kambi hii. Mama mjamzito wa miezi 7 pamoja na mtoto mwenye miaka 4 wakaaga dunia kambini kufuatia swala la kila mmoja kutafuta nafasi ya nafsi.
Situation in Somare is pathetic. It's very congested. We are concerned. There might be some outbreak, but we've discussed with the local leadership and the people, the partners who are helping in this process.
Magonjwa yakazidi kudhihirika katika kambi hizi. Juhudi za shirika la Msalaba Mwekundu na washikadau wengine zikionekana kuwa finyu. Nyuso za watoto zikionekana kuwa kioo cha jamii hii inayotafuta nafasi ya maisha ugenini.
Actually coming in mainly is largely is children, women, some are pregnant, some lactating, the elderly, the sick. We haven't received any injured individuals that have arrived to this location. And so that's how we got the information and where they arrived.
Are not static, they are changing, they are increasing every day. So we just have to keep on monitoring day by day. It will continue changing. We hope they change for the better in that they go back, but if they keep on coming, then as we said, it's both central government decision and county government as to what happens to them. But our role is to provide assistance, and that's what we will continue doing.
Sio wakimbizi tu, hata wenyeji wamezama katika dimbwi lilo hilo, na kama wasemavyo, elimu haina kuta wala dari. Shule hii ya msingi ya Somare ina wanafunzi 800. 400 ni wananchi wa taifa la Ethiopia, huku wengine 400 wakiwa taifa la Kenya.
Tukiwa tunaendelea kufundisha watoto hakuna furaha, kila wakati wanatega sikio, wakisikia tu kidogo sauti ni kukimbia tu kwa mlango wakiwa wanataka kutoroka. Sisi walimu pia wakati tunakaa chonjo, wakati tunaenda nyumbani tunahakikisha tumefanya survey mbele, tunaangalia kutoka mbali kama pengine wanaonekana.
Ikitendeka tunasikia bunduki, hatuwezi kaa hapo, tunadhani kama wanafika hapo ama risasi yao inaweza fika hapo. We are not comfortable in this school because of that war.
Darasani wanafunzi husoma wakiwa ange kufuatia mashambulio mpakani. Safari ya kutafuta elimu mpakani imesalia kuwa yenye dhiki si haba. Inawabidi walimu pia kutembea na chaki mkononi ili kuthibitisha kuwa wao ni walimu kufuatia hofu ya mashambulio ya wanajeshi wa Ethiopia.
Zamani huwa tunakuja mapema shule, lakini kwa sababu kila wakati tunakuta hawa watu milisha kutoka huko wakiwa kwa boda. Kwa hivyo kuja kwetu hata sisi hatukuji vile tunakuja mapema, sababu tunaogopa hawa.
Kwa hivyo kama sasa jana tulikuta mlio wa risasi wakati ulikuwa tunaenda nyumbani, tukaanza kukimbia, wengine hata watoto wengine waliumia. Kwa hivyo kwanza idadi ya watoto wamepungua sababu wanaogopa, wengi ni refugee.
Wanasema kuna gari inabeba nini? Kuna gari inabeba kitu na walikuwa wanashika hiyo kitu. Lakini walianza kupigana na hata kuna watoto waliaga dunia kwa ajili ya risasi yao kwa njiani. Kuna mtu aliaga dunia.
Hii ndio borderline, pitisha gari huko kidogo. Hii ndio chumi, hii ndio simiti ile ya border.
Upande wa pili, wanafunzi wa shule ya Moyale Preparatory Ethiopia wameingia mpakani. Mvua ya gharika wanasema haitazuia ari na nia yao ya kutaka haki za kidemokrasia kule Ethiopia.
Anasema ile kenye haswa imewatoa ni kuona marafiki zake, mandugu zake wameuliwa na damu yao, akaona wale watu walikuwa nao asubuhi wote damu yao iko chini na wamekufa. Hiyo ndio iliwashtusha kabisa, ikamfanya achafuke roho kukuja pande hii.
Kennaa fi.
Kitovu cha swala zima ni matukio ya kuwatua nyoyo yanayojiri kule Ethiopia. Maandamano na migomo ndio imekuwa chanzo cha wengi kufungwa na hata kutoroka, wengi wao wakiwa wale wa jamii ya Oromo. Huku haya yakijiri ndani ya taifa la Ethiopia, kwa mara ya kwanza taifa la Uhabeshi limemchagua kiongozi kutoka jamii ya Oromo, jamii ambayo kwa miaka na dahari wameandamana na kudai haki za kidemokrasia na mabadiliko. Abiy Ahmed mwenye umri wa miaka 44 aliwahi kuhudumu kama waziri wa sayansi na teknolojia. Atachukua hatamu baada ya upeo wa miaka miwili ya changamoto katika taifa la Ethiopia na hata kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu Haile Mariam Desalegn mwezi uliopita, wakitaja ubaguzi katika nafasi za kazi na kiuchumi. Kabila lenye watu wengi ni Oromo likiwa na asilimia takriban 34, wakifuatwa na wale wa Amhara asilimia 27, Wasomali nao wakiwa asilimia 6, nao Watigirinya ni asilimia 6. Hata hivyo, nguzo za uchumi wa nchi, wanajeshi na hata serikali inashirikisha kikundi cha wachache ambao ni Watigirinya.
And it's a larger question as to whether then the Tigrinya, who then predominantly have a bigger share, bigger input within the key echelons of power within Ethiopia, will they then concede or share power more equitably?
My Prime Minister, the fear the people they have is, it's similar to Sri Lanka. Sri Lanka is ruled by when the British left Sri Lanka, and the rulers were Tamils and Muslims. Then when the Sinhalese society became the power early 1960s, then they changed the entire social fabric of Sri Lanka. They changed even the language into Sinhalese language. That time, Sri Lanka, they speak both English and Tamil language. If today the Oromo leader became to power, the fear the people has is they can easily change the language, the Amharic language into Oromia language.
Kila mwaka safari za wahamiaji kutoka Ethiopia huongezeka. Hawa ni wahamiaji wanaotafuta nafasi katika mataifa ya ugenini. Aghalabu wengi wao hupatikana katika mitaa mbalimbali jijini Nairobi. Je, wao hufika hapa vipi?
Kila wakati wao hawaoni hii ni shida. Kukaa kwao na kuhangaishwa kila wakati, kuchapwa na kutolewa ama mwenzake nauliwa, hiyo ndio shida waliona. Hii sasa kukaa kwa nyumba moja, na nyumba hiyo ukiingia saa hii inanuka kama mafi. Mtu hawezi karibia hata jasho yao, sababu mtu kutoka Kutoka mahali alitoka makwao, hata lodging ya Ethiopia wanafichwa bado, jasho ni hapo, suruali ni hiyo moja, shati ni hiyo moja, mpaka South Africa ni hiyo moja. Si amekataa kukufa huyo?
Aghalabu picha hizi ndizo huweka bayana taswira ya wakimbizi hawa. Mamia ya wakimbizi hao wakiwa ndani ya nyumba moja wakisubiri kusafirishwa hadi taifa la Afrika Kusini au hata Ulaya.
Bado hawataseto hapo, wanaenda mpaka South Africa. South Africa unatafuta nini? Ukimuuliza wanakuambia tunaenda kuchimba mawe. Kuna mawe na chimbo huko nafikiri. Wanaenda kuchimba hiyo mawe. Baada ya hiyo mawe sasa mtu anajikatia visa. Visa ya kuenda Ulaya sasa kabisa. Sasa ndio safari yao ni hivyo sasa, tunawaachana hivyo. Tunajua story yao ni hivyo.
Tunampata mmoja ambaye tunamwita Jonas. Anaishi katika mji wa Addis Ababa, Ethiopia, na imemchukua siku 3 kufika hapa. Anasema amekuja kutafuta kazi.
ሁለት ቤት ክፍል ነች ያለችዋ። እኛ ያለንበት ስምንት ነው፣ ስድስት ነን። እዛ ስምንት አለ። ሁለታችንም ቤት ተያይዘን 14 ሰዎች ተይዘን እዛ።
Okay, the way he's explaining, when they left Moyale, he knew two people, the six left behind. Those who he met at Moyale, and together they were confiscated whatever they had. And then he's saying when he came here in the bus, on the way to Nairobi in the bus, he met two people whom he came with to others. And then in the morning, now when they are going for looking for breakfast, it's there where he met the others. Otherwise, he doesn't know them. He only know two who brought him to where the breakfast was.
Safari ya wahamiaji hawa wanaoingia nchini bila stakabadhi ina manufaa kwa baadhi yao.
Mimi naenda Nairobi. Shida ni nini? Hakuna shida. Haya, mtu anatoa hapa ameshikwa na askari ya Kenya, wanarudishwa kwao. Anavusha boda, wanawacha. Tena baada ya mwezi 2-3 unamuona yule yule tu. Ama baada ya mwaka 1 2. Wakati hiyo sasa anakuja kukuambia Kenya ni mzuri, hata ni faida kuingia jela ya Kenya. Saa hii sasa anakusalamia hata na Kiswahili. Na Kiswahili yote anajua. Anajua kuandika, anajua kuongea. Wameona sasa iko advantage hapo kwa hiyo jela ya Kenya hata.
Kila mmoja hutoa dola 300 au shilingi 30,000 kufika hapa Nairobi.
Huko wewe nataka huo pale mwisho. Katikati.
Kuna watu in charge. Sasa pesa yao ishalipwa, wakilipwa watu kama 50 ama nini, wakitoka hivi sasa wako na line ya kufuata. Sasa iko mtu akupokea kutoka Hawassa mpaka Moyale Ethiopia, kutoka Ethiopia naye kuna line ya kupeleka mpaka Moyale, kutoka Moyale naye mpaka Nairobi, na kuna wale naye wako wapi Nairobi mpaka hii njia ya Zimbabwe nini na nini mpaka waingie South.
Upande wa pili, katika kambi tofauti, washikadau wametaja idadi hiyo kufika hadi 10,000, idadi ambayo wataalamu wanataja itakuwa vigumu kwa Kenya kukidhi.
Kenya cannot afford to host refugees. They have enough burden. Kenya, as we speak now, they're hosting more than 600,000 refugees from Somalia. Again, if they host another similar number, the border between Ethiopia and Kenya, Kenya cannot afford to do that.
Another. Whenever we have problems, they take care of us. You recall in 2013, we had a lot of people who had moved across into Ethiopia from Moyale. Thousands of our people. Remember that clash? And they hosted our people. They took care of them. We must do the same. All right?
Kwa sasa macho yote yanamwangazia waziri mkuu wa Ethiopia mpya Abiy Ahmed. Je, atafungua ukurasa mpya kwa taifa la Ethiopia au mustakabali wao utasalia kuwa ni upi?
If the new prime minister is from Oromo people, will that End or assuage the Oromo people that they are being accommodated? I think it's something that we will want to wait for. But what happens to the what I would call the silent, powerful security military entity that perhaps is composed, that is driven and owned by the what we call the TPLF people, the Tigrinya? I think that is what is happening. I do not see a situation that even if you have an Oromo prime minister, unless you open up the security, military, and the economic structures and make it more reflective.
Hussein Mohamed, KTN Leo, makala maalum, Chozi Ugenini, Hadubini.